Tumefika katika fukwe ya Kawe katika bahari ya Hindi, na hii ni baada ya kupata taarifa kwamba kuna samaki mkubwa ametupwa nje ya bahari, yuko kwenye fukwe na wananchi wanamwangalia. Nasi tukafika kuweza kujionea samaki huyo kama ambavyo unamuona kwenye picha zetu hapa, lakini tukiwa tuna maswali mengi kichwani. Huyu samaki ni aina gani? Je, nini kimemkuta mpaka aje nje ya fukwe hizi? Na je, ana maajabu gani? Basi tumeweza kuzungumza na wavuvi wa muda mrefu hapa. Kadri nilivyokuwa nikiongea nao, wanakuambia wenyewe wana miaka zaidi ya 10 katika shughuli hii ya uvuvi. Wakaniambia samaki huyu anaitwa Bombo, maarufu sana kwa jina la Dolphin. Niko nao hapa, tuwasikilize tuweze kumfahamu samaki huyo aina ya bombo ambaye ametupwa katika ufukwe huu. Habari za sasa hivi ndugu yangu?
Salama, vipi hali?
Salama. Labda kwa jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony Edward.
Anthony, unajishughulisha na shughuli gani maeneo haya katika hii bichi ya Kawe?
Shughuli za uvuvi.
Tumeona kuna samaki mkubwa ambaye ametoka baharini na amekuja mpaka huku kwenye fukwe. Labda kwa uzoefu wako wa shughuli za uvuvi, unaweza kuniambia yule labda ni samaki aina gani yule?
Yule ni pomboo,
Bombo ndo jina lake maarufu hilo.
jina lake maarufu.
Au kwa jina lingine anafahamika kwa jina gani ambalo watu wengi labda wanaweza kuwa wanamfahamu?
Labda kwa wenzetu wataalamu wanaitwa dolphin. Yeah.
Na labda ni sababu zipi ambazo zinaweza kuwa zimesababisha yeye kutoka baharini mpaka kuja huku kwenye fukwe?
Unajua hivyo ni viumbe. Kama viumbe wakati mwingine inaweza ikatokea ugomvi, misukosuko aina mbalimbali. Unaona? Hutokea sasa ikawa amezidiwa nguvu, kachoka. Kama unavyokuwa binadamu vile unaweza ukaogelea umeshindwa, inakutokea hali kama ile pale. Kwa hiyo yule alichoka kutokana na ugomvi wao aidha au kwa msukosuko uliompata huko.
Misukosuko gani wanakutana nayo samaki jamani?
Kama nilivyosema kwamba vile ni viumbe, hutokea wakati mwingine kama ilivyo binadamu wakapigana wenyewe kwa wenyewe, umechoka, au akakutana na samaki aina nyingine zaidi ya kwake yule pale, wakapigana, unachoka, mwisho inatokea hali kama ile pale.
Naweza kanihadisia labda ilikuwaje asubuhi mlivyomuona huyu samaki?
Kwanza
Mmemkuta au wakati mkiwa kwenye shughuli zenu ndo alitokea akaja huko?
huyu si tumemkuta asubuhi hiyo.
Kwa hiyo tukio ambalo limetokea usiku. Labda huyu samaki kwa nini tangia ametoka baharini amekuja huku hamjaonesha labda kutaka kumla, kukata nyama mkauze, na ndo shughuli yenu?
Kikawaida walio wengi sijawahi kumuona akiliwa, ndio maana hajashughulikiwa na mtu yoyote.
Okay. Na labda ukila kuna mtu anaweza kukudhuru?
Sidhani, inategemeana, lakini toka nilivyoanza kujijua mimi kama mimi sijawahi kumuona mtu akimla. Ni samaki ambaye kidogo anapewa heshima.
Kwa nini unasema anapewa heshima?
Ni yani yuko karibu na binadamu, naweza nikasema hivyo. Ni rafiki wa binadamu.
Kwamba binadamu na samaki urafiki wao ukoje wakati binadamu ndio muda wote anataka kula samaki?
Kama umepata msukosuko baharini kule, yeye kakuona uko karibu naye, mara nyingi hupenda kuwa karibu na wewe ili usihuzulike na samaki wa aina yoyote.
Na nyie katika shughuli zenu za uvuvi mnawavua gawa?
Ikitokea labda amejichanganya, huwa tunamrudisha huko huko kwenye maji.
Kwa nini sasa?
Hatumuhitaji yule.
Nimeona pale, nimeona kama sehemu yake ya mdomo imechanwa na hapa juu ya mgongo kama pamechanwa, nikaona na mafuta mengi. Labda ni nini? Maana sijaona meno yake, sijaona sehemu yake ya mdomo.
Unajua palipo na wengi pana mengi. Unajua binadamu ndo kama jinsi alivyo. Mwingine anaweza akachukua kwenda kufanyia uganga, mwingine ukumbusho wake anayotaka yeye. Anajua huyu alochukua hiyo hayo meno.
Unaniambia una muda gani kwenye shughuli za uvuvi?
Na muda kidogo ingawa sikumbuki kumbuki. 10 nafika.
10 nafika unavua. Ushakutana na dhoruba gani huko ambalo utosahau? Kitu gani cha ajabu? Wanasema kwenye bahari kuna mavitu mengi ya ajabu. Kitu gani cha ajabu ambacho ushakutana nacho kiachia mbali kumuona samaki kama huyo katika shughuli zenu za uvuvi, ikiwa usiku, mchana?
Kwa sasa hivi vitu vya ajabu ajabu kwa sana havipo kutokana na nini? Vyombo tunavyotumia sasa hivi ni vya kisasa. Hutokea tu labda upepo mbaya, wimbi kali, ndio misukosuko ya sasa hivi.
Wanasema kuna majini baharini huko shughuli zenu za usiku.
Majini hayo hutokea Utokea. Hayo ni mipango ya Mungu, naweza nikasema hivyo. Kama unavyosikia kwamba kuna mchawi, wewe ushamuona mchawi?
Kuna watu wakawa wanasema yule ni samaki aina gani, walikuwa wanasema nyangumi. Katika historia yako ya uvuvi ushakutana na nyangumi?
Hizo ni simulizi tu hizo bwana. Sasa hivi kuna vyombo vya aina mbalimbali, mpaka wenzetu wenye makamera sijui waelewa wakubwa anaturushia kitu papo kwa hapo. Ushasikia Marekani anakurushia hapo kwamba tumemwona nyangumi Tanzania au sehemu fulani? Hizo ni simulizi.
Kwamba lakini vitu havipo.
Kama vipo naweza nikasema labda ilikuwa hivyo, lakini mtu kasimulia akashindwa kueleza vile. Kama unavyoona hotelini umeingia, anakwambia kuna mkate, si kuna nini, chai na kadhalika. Sasa akuuzie hiyo kadhalika siku moja.
Asante sana mzee wangu.
Haya, asante.
Wewe kwanza ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani?
Jina langu la kazi hasa naitwa Nauza Nonga, lakini jina langu asili Yusuf Otanda Nonga Nonga.
Yusuf Watanda Nonga Nonga. Yusuf, kwenye bahari hii ya Hindi una uzoefu wa kuvua samaki kwa muda gani?
Takriban miaka 20
Miaka 20 unavua samaki. Ulianza kuvua ukiwa na umri gani?
na miaka 21.
Kumbe ni muda mrefu sana. Katika uzoefu wako wa uvuvi ushakutana na tukio la samaki namna hii kutemwa nje ya bahari?
La kutemwa nishakutana nao, na nishakutana nao samaki wakiwa katika mashwari wanacheza baharini. Design hiyo pombo.
Sifa za pomboni zipi?
Sifa za pombo kwanza ni samaki mwenye upendo na binadamu na upendo kumsaidia binadamu. Kwa sababu hata imetokea labda mmezama baharini, wametokea yeye yupo pombo, ana uwezo wa kuja akazama na anaweza akajiinua mgongo wake ukakaa juu ya mgongo wake, akakimbia mbio karibu na ufukwe akakuachia.
Na wewe ukiangalia kwa ili tukio la leo unaweza kusema labda ni nini kimesababisha mpaka kuja huko kwenye fukwe?
Samaki ni kama sisi binadamu, kuna maafa, anaweza akatokea labda itilafu ya kuumwa au wamepigana na wenzake, akatokea kupata itilafu mpaka ukafikia umauti. Kwa
Na haiwezekani labda aligongana na meli au nini?
meli si nani sana, kwa sababu huyo kwanza akiwa baharini anaruka sasa, na sio kama kusema akimbilie moja kwa moja kwenye meli. Yaani huwa anaifuata nyuma meli, anaifuata tu, lakini sio kusema labda akagonge kitu aweze kunani, hata sio hiyo.
Na labda pale sasa ukiangalia tunamuona yuko nje ya bahari. Anaweza kukaa pale kwa muda gani mpaka kupotea kabisa, kutoweka?
Hiyo kutokana na bahari. Bahari ingekuwa ina wimbi sasa hivi, ningesema ndani ya siku mbili tu hiyo anafukiwa kabisa na mchanga pale. Lakini kutokana na bahari sasa hivi mashwari, atakaa hata wiki.
Umeona ana mafuta mengi na ana damu kabi, yani ana damu, ukiangalia damu nyingi kabi na damu. Ile inatokana na nini?
Asili ya mwili wake wote ni damu. Na ndio maana unaona hata watu huyo punda wa surigi na kumla, kwa sababu kila ukimkata tu mwili wake tunatoka damu.
Na nimesikia mkisema ile ni nyara ya serikali. Kwa nini?
Yaani kuna huyo pombo, kuna kasa, hivyo vyote ni nyara za serikali hizo.
Kwa hiyo ukikutwa navyo ni shughuli.
Ni shughuli.
Okay, na ndio maana labda nyinyi mmekuwa sababu leo mmemtelekeza pale.
Haliki, nadhani angekuwa amepoa labda nguru na mzima, mimi ningemwacha. Nishakuja asubuhi si hela haraka hiyo. Wewe fikia akitumia karibuni kilo 80 yule au 100. Sasa mimi kila kilo shilingi 10,000 na bei gani?
Kwa yule pale ukiangalia ana kama kilo ngapi?
Kwa haraka haraka utasema 100. Unaona, lakini anaweza akazidi.